Mabibi na mabwana, tunawashukuru sana kwa kuwa tunajua mko wengi kutufata kwenye channel zetu Kuna Nini News na Agora Grand Lac.net. Tunawashukuru kwa kuwa mko wengi na tunahitaji muendelee kulike ama kulike video zetu kwa hizi website, na tunasema asante sana sababu mko wengi kutuita hata kwenye simu na kutuonesha ya kwamba mnatufata kwa makini. Kwa mchana wa leo, kwa siku ya leo, tunapenda tuzungumzie makubaliano ama kanuni za makubaliano ambao zimetoka kusainishwa leo kwa siku ya leo pale Doha kwenye nchi ya Qatar. Ni nini imeweza kuelezwa katika hii makubaliano ama hii kanuni za makubaliano mbele government ya Congo na waasi wa M23 ama warebel wa M23 waweze kufikia makubaliano kabisa. Wamepitia katika kanuni fulani fulani, sherti ziko kama vile shurutisho fulani fulani, ziko kama vile mipango fulani fulani ambayo sherti iheshimike, ndio wanaweza kufikia sasa kuweza kusaini sasa mkataba ama makubaliano kikamilifu. Na leo kwa mji wa Doha ndani ya nchi ya Qatar, wa M23 na government ya Congo wameweza kusaini document ama kibarua ambacho kina point karibu 7. Zile point tulipenda tuweze kuzisema moja kwa moja. Pointi ya kwanza ama nukta ya kwanza ambao wanasaini ni kuweza kuonesha principles ama makubaliano, inabidi waweze kusikilizana kwa kitu gani. Kitu ya kwanza wanaweza kuonesha ya kwamba hakika vita haiwezi kuleta suluhisho katika mgogoro ambayo iko ndani ya nchi yetu ya Kongo, kati ya nchi ya Kongo na waasi wa M23. Na wanasema ya kwamba sherti hii vita iweze kupata suluhisho yake pasipo vita, pasipo damu tena kuweza kumwangika. Na wanasema kitu ya kwanza, inaomba pia wajue ya kwamba watu wameingia katika hasira, kuna magumu ambayo imekuwa mingi sana. Wengine umeona mtu amefariki, ndugu yako amefariki, nyumba imelunguzwa, watu wamepata mabomu, watu wametukanana, hata kutukanana. Sherti watu waende na kuenda kuona ya kwamba hii moyo iweze kutulia kwanza, mbele vitu vingine viweze kuendelea. Kitu cha pili wanasema ya kwamba sherti kusitisha pia mapigano kamilifu. Wakati wamesaini hii ambayo tunaita kanuni za makubaliano, sherti mapigano yasiweze kusikilika. Ni kusema kama wana respect ama wanaheshimia hii sahihi ambao wameweza kutia siku ya leo, wale watu ambao wako Walikale, Lubero, Uvira na mahali mbalimbali wanapaswa kujua ya kwamba sherti vita haitakuwa tena mpaka tuweze kufikia kwa makubaliano, na tunaamini ya kwamba mara nyingine tunaamini ya kwamba itaweza kutendeka. Ingine kitu ambacho kitu kia tatu ni wa mesure ya confiance, ama kitu ambayo inaweza kuleta tena watu katika moyo waweze kujua ya kwamba huyu mwenye tumesaini naye ana pia ila nia nzuri, ana pia nia nzuri ili tuweze kufikia makubaliano. Na kuonesha hii nia nzuri, sherti wafungwa waweze kufunguliwa. Wafungwa wa M23 ambao wanafungwa hapa Kinshasa na mahali mbalimbali, sherti wafunguliwe. Na wale ambao wanaweza kusema ya kwamba ni watu wa government wako kwa zile zone ambao ziko occupé kwa M23, na hapo inabidi waweze kufunguliwa. Hii ni kitu ya tatu, na hii kitu sherti iweze kushindikizwa na utaalamu wa Croix Rouge ama CICR, Msalaba Mwekundu, watafuatilia hii maneno. Tunashukuru kazi ya Msalaba Mwekundu sababu hata mbele kidogo tumeona ya kwamba walitosha wajeshi fulani Goma na kuwapeleka Beni na wakarudishwa Kinshasa. Hivi Msalaba Mwekundu itaendelea na hii kazi ya kuweza kuangalia hakika kama wafungwa wanaweza kufunguliwa. Kuna ingine kitu ambayo inakuwa kama vile inaleta matata kidogo na watu hawa interpretation yake ama kufasiria yake inakuwa ugumu kidogo, ni ile point yenye nasema restauration de l'autorité gouvernementale ama Kuweza kurudishwa kwa mamlaka ya government ya Congo. Bwana Mbonimpa ambaye aliweza kusahihi hii declaration de principe ama hii kanuni za makubaliano, yeye anasema M23 haiwezi kutoka hata santimeta moja, na msemaji wa government ya Congo anasema hii ni mwanzo, ni kusema M23 itatoka tu Goma. Polemic ama hii mkokotano inakuwa kama vile inaanza leo. Siku ambazo zinakuja tutaenda kuona kama nani ndio alikuwa na sheria na nani ndio anasema vizuri juu ya haya maneno. Ingine kipengele ambako wamekizungumzia ni kurudi kwa wale watu ambao iko marefugees ama wale watu ambao wakimbizi wameenda kwa nchi za kigeni na wakimbizi ambao wiko ndani ya Kongo lakini wameacha manyumba zao, sherti waweze kurudishwa katika manafasi zao. Hii nayo iko kingine kipengele. Na ingine kitu ambayo inasahihishwa ni kusema MONUSCO na zingine vingine vikundi sherti waangalie ya kwamba hivi vitu ambavyo vinasahihishwa ama hii vitu ya kuangalia kusema vita haiko tena, watu wapigane tena, MONUSCO takuwa pale kutazama hii maneno kama iko naendelea mbele na kama imeheshimishwa. Kitu kingine ambayo kinakuwa ni sasa wanaenda kupana masiku tarehe fulani fulani ambayo sherti kila mtu ambaye anatufata aweze kuijua. Tangu leo siku 19 tarehe ya 7 mwaka huu 2025 hadi siku tarehe 29 ama siku 29 kwa Swahili yetu ya Kongo, sherti hii maneno ambayo imesahihishwa iweze wataangalia kama vile inatendeka na iko naendelea vizuri. Tangu tarehe 8 mwezi wa 8 kutakuwa sasa mazungumzo kikamilifu ambao watazungumza ili kuenda kufikia kusahihi sasa enye tunaita accord ama kusahihi makubaliano kikamilifu. Hii iko kanuni, lakini sherti wafikie sasa kwa makubaliano, na hii makubaliano sherti iweze kusahihishwa tarehe 17 mwezi wa 8 kwa huu mwaka. Inabidi kuweza kujua hizi tarehe, sababu watu wengi wanawaza ya kwamba leo hivi Doha mambo yamesahihishwa, hakika maneno yote yamekuwa shwari, vitu yote vinakwisha. Hapana, iko process ama iko nukta mbalimbali zenye zinapashwa kuheshimika, kama vile kurudi kwa warefugee, kama vile nimesema ya kwamba kufunguliwa kwa wale ambao wanafungiwa, kama vile kusitisha mapigano. Kama mapigano haisitishwe, ni kusema hatutaweza kufikia kuweza kusahihi makubaliano ambayo tunangojea mikono miwili tarehe 17 mwezi wa 8 na mwaka huyu ambao tunaokuwa nao. Ni kusema sherti tusubiri mwezi mzima ili tujue kama haya maneno tunayafikia kikamilifu. Alafu sasa sisi wakati tumesoma hivi vipengele na tumesoma hii ambayo tunaita kanuni za makubaliano, tunafanya analysis gani? Tunachambua namna gani? Uchambuzi gani tunaweza kuwa nao? Kitu cha kwanza ni kujiswali, je, tangu leo mpaka tarehe 17 mwezi wa 8, je, tutaweza kupata kweli watu kurudia Kongo, wa refugee kutoka ndani ya ingine nchi, na watu kurudia kwa makwao? Ule mtu mwenye alitoka Masisi anakuja Goma, mwingine alitoka Goma alienda Beni, mwingine alienda Kinshasa, wengine walishakimbilia Lubumbashi, na wengine wako Rwanda, wengine wako Burundi, wako Uganda. Watakuwa wamerudi kweli? Hii vipengele eske tunaweza kujiuliza vitaweza kuheshimika kweli? Hii ni swali ambako wakati sisi tunachambua mambo tunaweza kuangalia kwamba inawezekana. Hatuko kama vile watu ambao tunasema mambo hayataendeka. Tunaamini mambo yataendeka vizuri, sababu kuna vitu mbalimbali ambavyo vitasukuma sisi kuweza kuamini ni ya kwamba mapigano yanapaswa kusitishwa na tuende kuona kama hizi matarehe zitaweza kuheshimika. Kitu kingine ni kusema watu mara mingi wakati wanasahihi wanakuwa na mambo mengi ambao wanakuwa katika moyo wao, Na hawapendi kuiheshimu, lakini sababu wamesukumwa, sababu unaona ya kwamba ndani ya hii makubaliano wanasema ya kwamba inapasha kufatana pia na yale mambo ambayo yaliweza kusahihishwa pale Washington DC tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka huyu. Alafu tunasema ya kwamba tunaamini ya kwamba government ya Congo itaheshimia ambao imesaini juu yake, na tunaamini ya kwamba wale wa AFC M23 wataweza kuheshimia, ijapokuwa tunajua tuliona jana video moja ya bwana moja ambayo iko nasema anabeba pisto kwenye kiuno, hatutatoka hapa, anasema na kiburi kikubwa sana. Hii maneno sherti tujue ya kwamba sherti tufikie kwenye amani, na watu ambao walikuwa na hasira fulani waweze kujua ya kwamba hii hasira haiwezi kutupeleka fasi, na tuangalie population ya kwetu inaweza kuishi katika amani tena namna gani. Hii mambo yote yataweza kufuatiwa na MONUSCO, na tunataka kusema ya kwamba tumeona ya kwamba mbele watu wasaini mikataba na vibarua mbalimbali, inaonekana kuna watu wengine wenyewe wanakuwaka wamevisoma ama wamejua ile ambayo itatokea mbele. Tunajua ya kwamba airport ya Goma sasa wako naiangalia kutosha ndani vitu ambavyo vinaweza kuwa vya hatari sana, ili ndege ikishuka isiweze kupata shida. Na tunajua MONUSCO ilishaandika hata makomunike kuweza kuonesha watu ambao wako wa Goma, watu ambao wanatumika ndani ya maagensi ya Nations Unies wakuwe tayari kurudi kwa Goma. Tunajiuliza sasa, hao wa MONUSCO wanaonekana wao walikuwa wanajua hivi vipengele hata mbele sisi raia na mbele tuweze kuiona na mbele iweze kusahihishwa. Tunawashukuru kwa sababu tunajua ya kwamba mambo mengi tutaendelea kuielewa wakati interpretation itakuwa siku kwa siku, tukielewa mambo gani imesahihishwa hapa kwa mji wa Doha. Mabibi na mabwana, tunataka kuwaelezea ya kwamba leo imeenea siku 25 tangu nyumba yangu imeshikwa na hao rebel M23. Wanakaa pale kwa nyumba na wanasema, ninasema nyingi sana kwenye marezo sosio, hii inaacha inakuwa kama vile iko pinisio. Wanaikaa kwa nyumba yangu pale Goma, Avenue du Volcan, Quartier Le Volcan, Avenue du Port. Ingine kitu ambao sherti watu muweze kujua ni ya kwamba mageneral ama maamir jeshi wamefungwa, na hao watu sio kusema ni wa Kiswahili, sababu wapolitisia wengine walikuwa wanaleta fujo ya kusema watu wa Kiswahili ndio wanafungwa hivyo na hivyo, lakini sasa leo tunaona ya kwamba hao ambao wamefungwa wanazungumza pia lugha ya Chiluba. Kwa nini fujo haikuwe? Ni kusema waongozi wanajua kwa nini mtu fulani anaweza kufungwa na kwa nini hawezi kufungwa. Isikuwe kusema watu mnataka mkamate hii kitu inakuwa kama vile ndiyo shida, ijapokuwa sasa leo ni wale ambao wanasema Chiluba ndio wanafungwa na mwongozi wa nchi yetu ni anaongea Chiluba. Ingine kitu ambacho ni habari ni ile ya watoto wa shule. Watoto wasichana wamekubalika, ukiwa hata na mimba unaweza kuenda kwa shule. Inaleta matata sana, sababu wenye dini ya Kikatoliki wanasema kwa mashule zao hawakubali hii maneno ambayo imeweza kutoka kwenye minister ya education. Alafu na mimi naongeza ya kwamba kwa nini wanaofuata tu wasichana wasiwafate vijana ambao wanawabebesha hawa watu mimba, mara ingine nakuwa vijana ambao pia nao ni wanafunzi. Kwa nini wanasema tu juu ya wanafunzi wanawake, hawawasemee pia wanafunzi wanaume? Mabibi na mabwana, tunawashukuru. Tunajua mlikuwa wengi kutufata na tunasema asante sana. Muendelee pia kufata kipindi chetu kia Kuna Nini kwa Kuna Nini News na www.agoragrandlac.net. Tunawashukuru sana na tunasema asante kwa juma ijayo.